Unafahamu kwamba mwaka jana Afrika Kusini ilimpoteza rapper AKA, na kifo cha rapper AKA kilitokea mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023, kwa maana mwaka jana, na AKA aliuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao hawakufahamika, na aliuawa alipokuwa akitoka kwenye mgahawa mmoja huko mjini Durban, Afrika Kusini. Sasa habari kubwa ambayo imetrend na kumake headlines kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na watu sita ambao tayari wamekamatwa na jeshi la polisi la nchini Afrika Kusini, na watu hawa wanadaiwa kuwa ndio ambao walihusika kwenye mauaji ya rapper AKA. Sasa jeshi la polisi la Afrika Kusini tayari limeshawatia mbaroni watu sita ambao wote wanatuhumiwa kwamba walihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye utekelezaji ama kutekeleza tukio la mauaji ya rapper AKA. Sasa watu wanne wamekamatwa wakiwa Afrika Kusini, lakini watu wawili wamekamatwa kwenye nchi ya jirani Eswatini, na unafahamu kwamba hii ni nchi ndogo sana ambayo iko pembezoni kidogo mwa Afrika Kusini. Hii pia ndio nchi ambayo kama unamfahamu Mfalme Mswati, basi hii ndio nchi ambayo inaongozwa na ufalme wa King Mswati. Kwa hivyo ni nchi ndogo sana ambayo ipo karibu kabisa na Afrika Kusini. Kwa hiyo hawa watuhumiwa wawili wamekamatwa na jeshi la polisi la Eswatini. Na pia ipo video ambayo inamuonesha msemaji wa serikali ya Eswatini ambaye anafahamika kama Alphonse Nxumalo. Sasa huyu ndio msemaji wa serikali ya Eswatini ambaye alikuwa anazungumza na kituo kimoja cha television cha huko nchini Eswatini na kutoa ripoti ya kwamba watu wawili wamekamatwa, na hao ndio ambao wanasadikika kwamba wamehusika pia kwenye mauaji ya rapper AKA. Kwa hivyo wawili ambao wamekamatwa kule Eswatini ukijumlisha na wale wanne ambao wamekamatwa kule South Africa wanakuwa watuhumiwa sita ambao wamekamatwa. Kwa hivyo serikali ya Eswatini inafanya jitihada zote kuweza kuwarudisha watuhumiwa hao Afrika Kusini ili uchunguzi zaidi uweze kuendelea kufanyika na hatimaye sasa mahakama kuweza kutoa hukumu. Lakini so far hiyo ndio story kubwa sana ambayo kwa siku ya leo imetrend na kuzungumzwa sana mara baada tu ya watuhumiwa sita kukamatwa ambao kwa namna moja ama nyingine walihusika kwenye mauaji ya rapper AKA. Lakini nikukumbushe tu kwamba mauaji ya rapper AKA yalifanyika Februari 10 mwaka 2023 kwenye mgahawa mmoja ambao uko kule mjini Durban, na inasemekana kwamba AKA aliuawa baada ya kufuatiliwa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo inaonekana ni kama vile zilikuwa ni njama ambazo tayari zimeshapangwa na ramani ilishachorwa tayari kwamba ni namna gani ambavyo mauaji yake yatatekelezwa. Na hatimaye watu ambao walipanga kumaliza kabisa rapper AKA walifanikiwa kwenye hilo. Na hii ni story ambayo kusema kweli ilitikisa Afrika pamoja na dunia, kwa sababu rapper AKA alikuwa ni msanii mkubwa sana na maarufu sana Afrika Kusini pamoja na duniani. Kusema kweli ni tukio ambalo lilikuwa ni kubwa sana na lilizungumzwa kwa ukubwa sana na watu wengi walisikitika kuhusiana na kifo chake. Kwa hiyo hatimaye sasa watuhumiwa wanaanza kukamatwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo tusubiri kuona hukumu ya mahakama itakuwaje. Hii ni Headlines, mimi naitwa Abu Sami.